Karibu katika YouTube channel yangu ya High Top Tech na mimi ni Musa Kadir. Tukiwa katika mwendelezo wa video zetu za mafunzo tofauti tofauti ya simu na kompyuta, leo nimekuandalia video ya njia rahisi ya kudownload video yoyote YouTube bila ya kutumia software ya aina yoyote ndani ya sekunde 2 tu. Ungana nami katika somo langu hatua kwa hatua. Tukianza, utakwenda katika browser yako yoyote na utachagua video unayoitaka. Kwa mfano hapa mimi nipo katika YouTube channel ya YouTube homepage ya YouTube, na nimependa kuchagua video ambayo imeandikwa jifunze kuficha kitu kwa kivuli. Nitaiclick hii video na nitajalia kwamba hii ni video ambayo nimeipenda, nataka kuidownload. Nitakachokifanya, nitaisubiri hii video kwanza ifunguke, yani iwe ianze kuplay kama ilivyo. Halafu nitakuja juu katika URL. Nitakuja juu katika URL. Hakikisha kuwa unakwenda www.youtube, baada ya dot utaweka s2 ss, alafu utabinya enter. Ukibinya enter, ukiwa umebinya enter, utasubiri itakuredirect katika page nyingine ya kudownload kama inavyofunguka hapo mnavyoiona. Itajaribu kutafuta link. Tayari tumeipata link yetu kama inavyoonekana hapa. Utakachofanya, utachagua aina ya video ya kuidownload. Ziko hapa, lakini mara nyingi inakaa 720 na hii na huu ni ubora uliokuwepo wa juu kwa sasa. Kwa hiyo ukimwambia download utaona ina download yenyewe. Itakuja page ya tangazo, utaifunga tu huko juu, utabaki na page yako ya download. Kama haija download, hii hapa, sorry, imekuwa ina download hapa. Tukiangalia chini na imemaliza kuingia. Nikimwambia open, unachagua open or save. Mimi nitamwambia save. Utaona inaingia, pasenti zinakwenda mpaka utakapomaliza. Inakwenda mpaka itakapofika 100%. Hii video itakuwa imo ndani ya device yangu na nitakuwa na uwezo wa kuiplay muda wowote. Tutaisubiria imalize hapo, nadhani ni sekunde takriban sekunde 5, alafu nitakuonyesha. Ikiwa imemaliza kuingia, itategemea na browser gani umetumia, lakini utakwenda open folder, na mara nyingi by default zitakuwa zinaingia katika downloads. Video yangu ni hii hapa, na nikitaka na play offline hakuna matatizo. Unaweza kutumia njia hii kwa movies, kama kuna movie au video clip yoyote umeipenda, una uwezo wa kuitumia kama unavyoiona. Naweza kuiplay kupitia VLC. Ni hivyo. Asante kwa kuendelea kuwa nami katika chaneli yangu. Kama umependezwa na chochote kilichokuwemo katika video yangu, basi usisahau kulike na kusubscribe kama mara yako ya kwanza, lakini pia kucomment. Asante sana.